Kumuhusia mambo ambayo yatamfanya awe nyota maisha yake yote.
Mm. Yes. Amen.
Na nikasema Daudi alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini sasa anakaribia kufa.
Yes. Amen.
Anamuita Suleimani mtoto wake, anamueleza mambo ambayo yatamfanya awe mkuu kama baba yake.
Yes. Amen.
Yanaitwa mausia ya Daudi kwa Suleimani.
Yes.
Mausia ya Daudi kwa Suleimani makubwa, alikuwa akimuhusia sana mtoto wake namna ya kwenda na Mungu, namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kushika amri za Mungu, namna ya kushika sheria za Mungu.
Mm. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hayo ndio mausia makubwa ambayo Daudi alimkabidhi mtoto wake Suleimani.
Mm. Amina.
Na Suleimani alipoingia kwenye yale madaraka, alianza kutembea kama alivyoambiwa na Daudi baba yake.
Mm. Amen. Yes.
Baadaye Mungu akamfanikisha sana Suleimani, kama nilivyofundisha juzi kwamba Mungu akamwambia Suleimani, hapajawahi kuwa tajiri kama wewe na hatatokea, maana nimekubariki kweli kweli.
Mm. Yes. Mm. Amina. Yes.
Na kwa nini? Kwa sababu aliachiwa mausia na mzee wake Daudi.
Mm. Amen.
Juzi nikasema Daudi kwa uwezo aliokuwa nao, tulitegemea aanze kumweleza ukuu wa mali zake, utajiri wake.
Yes. Mm. Amen. Amen.
Hajamueleza hicho.
Yes.
Alimueleza kitu cha muhimu ambacho kimemfanya Daudi kuwa mtu mkuu.
Mm. Amina.
Ndio maana juzi tukajifunza anaposema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yake.
Yes. Mm. Amen.
Kumbukeni nataka kufundisha nguvu ya ibada.
Yes. Nguvu ya imani.
Katika kujifunza kwangu kuchache, nimegundua vitu vingi vinavyotamaniwa vyote vimefichwa kwenye ibada peke yake, sio zaidi ya hapo, vyote.
Amen. Mm. Amen. Yes. Amina. Eh. Yes.
Na nimeshangaa sana na nikajichunguza nikasema, basi kwa staili hii tuna uzembe mkubwa sana kiasi kwamba kuna mahali kupafikia ni kazi mpaka tutakapoelewa umuhimu wa ibada.
Mm. Amen. Mm. Amen. Yes. Amen. Amina.
Kuna watu wakija kanisani wanakuja kanisani tu, lakini nikueleze tu wazi kwamba ujifunze kuja kumwabudu Mungu, lakini pia si tu siku kama ya leo.
Yes. Yes.
Hii ni maisha ya kila mtoto wa Mungu, ni maisha ya kuabudu siku zote za maisha yake.
Mm. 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 Amen.
Dada sikiza, wewe hapo uliyeshika kalamu wewe.
Yes.
Dada nani?
Yes.
Yes. Nasikia wakati nakuangalia tu hivi, Roho Mungu ananiambia umwambie kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Sasa sijajua kuna hofu gani iko katikati ya wewe na watu, lakini nasikia nikwambie hicho, eti kuwaogopa wanadamu huleta mtego.
Amen. Hapo.
Sasa sijajua kwa sababu gani, lakini naweza nikaelewa wakati naendelea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kabla sijaendelea na kitu kinisumbua, Elia njoo na Beatrice njoo.
Yes.
Nilijaribu kuongea na wewe wakati nafika ofisini saa hizi, kile ambacho Mungu ameongea. Ngoja nifanye kitu afu ndio niendelee salama. Amen. Kuna mwenzako hayupo hapa, nikipiga macho hivi simuoni, lakini niliwaona katika ulimwengu wa roho wewe na mwingine. Lakini baada ya kuwaona, kuna mambo nitaongea nao ofisini private, sitaongea yote sasa hapa hadharani. Kuna mambo uliyazungumza ukiwa na huyo mtu ambaye hapa nikiangalia simuoni leo. Wakati unazungumza, lakini inaonekana kuna jambo la siri liko limejificha mahali. Wakati unaeleza ukasema hiki unaniambia mimi katika ulimwengu wa roho kule, unaniambia hiki siwezi kukiongea mbele ya hadhara ya watu na mimi sitaki kuzungumza. Lakini wakati unaongea roho yangu ikaelewa sababu ile ni nini. Nikakuuliza na ukawa unaniambia ni kweli hili jambo. Kwa hiyo jambo lingine tuongea kwa ofisini, lakini hii jambo nataka kulifanya mbele ya watu kwa sababu kuna neema ambayo Bwana anataka ifanye, lakini pia kuna nguvu nataka kuihuisha kwa huyu Bwana. Wakati nafika ofisini, wakati ananiingiza ofisini, nilikuwa nikimueleza yale mambo ambayo Roho wa Mungu alikuwa akinionyesha juu yake. Sasa nafikiri nitaongea na nyinyi kwa mapana zaidi, lakini wewe wekeni mkono wenu kifuani. Naomba kanisa wote mnyoshe mikono. Kwa nini nimewaita? Biblia inasema mtu mmoja atafukuza 1000 na wawili watafukuza 10,000. Kwa hiyo wote tukinyosha mikono hii yetu mbele, ndani ya roho yako useme watu hawa wakainuliwe kama ilivyoonekana. Uongee ndani ya roho yako. Amen.
Amen.
Bwana Mungu, nakushukuru kwa sababu ya Elia.
Kwa ajili ya kile nilichokiona kinachohusu maisha yake. Basi Mungu mkuu kisipotee kule rohoni, kama nyakati zile ulizonionyesha kwa habari yake na ule ukuu, lakini ni mwaka mmoja na zaidi hujatokea. Lakini sasa Mungu nakusihi sasa leo kile nilichokiona kitokee kwenye maisha yake, ile nguvu niliyoiona itokee kwenye maisha yake. Yamkini kwa sababu haoni, amevunjika moyo, lakini roho wa neema ukae juu yake, umtie nguvu na umwezeshe, na yale mafuta yakamiminike kwake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yale aliyokuwa mkiona akiyatenda, basi Bwana mjalie neema kwa ule wakati uliokusudia, ili ukitimia wala usipite wala usipotezwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu ya mwanangu Beatrice, namweka mikononi mwako Bwana Mungu, kila jambo la siri ambalo limekuwa kongwa maishani mwake muda mrefu, Jehova Elohim, Jehova Elkibo, Jehova Sabaoth, niko ambaye niko, na kuinulia utukufu wewe Bwana, kwani wewe husemi uongo. Umejawa na kweli, umejawa na kweli Bwana. Ingawa wanadamu kuna wakati wasimama kwa nia mbili, lakini sasa Bwana nakusihi kwa ajili ya mtu huyu, lile kongwa ambalo limejificha kwa siri, limekaa miaka mingi, leo Bwana kanisa lako tumenyosha mikono kwake, nami nimeweka mikono juu yake ili livunjike hilo kongwa pamoja na mwenzake. E Bwana wa mbingu na nchi, imeandikwa yatakayonenwa sirini yatahubiriwa hadharani. Tena imeandikwa patakuwa na fumbo kwenu. Imeandikwa sitatenda neno lolote nisiposhirikisha watumishi wangu. Basi Mungu, ninakupa heshima na utukufu kwa ajili ya mafunuo na kile unachoonyesha. Na Baba, asante sababu ni mwisho wa machozi na mwisho wa kilio kwenye maisha yake. Na ninatangaza neema juu yake, tangaza neema ya ushindi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hatakuwa chini tena, kwa maana mafumbo yote yamefichuka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na kutangazia neema leo, kutangazia kibali leo, na kutangazia ushindi leo. Tangu leo hakutakuwa na kilio kwako. Natembea katika ulimwengu wa roho, ninakuja mahali palipo na sauti ya agano kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuja mahali palipo na sauti ya agano inayokushikilia kwa siri, inayofanya uvuke kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Malaika wa Bwana Mikaeli, jina la Yesu. Malaika wa Mikaeli uliyebeba nguvu, hiyo nguvu ipite kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutoka leo na kuinua kwenye matope, na kutoka kwenye matope na kupandisha juu. Moyo wako umeinama, lakini sasa umetiwa nguvu. Amka usonge mbele, amka usonge mbele, amka usonge mbele, amka usonge mbele. Ninaona moyo wako umeinama, lakini ni saa ya kuinuliwa. Amka usonge mbele. Malaika Mikaeli aliyejaa nguvu na uweza na hekima na ujuzi anakuvusha, anakuvusha. Vuka na uende salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu tarehe ya leo, mwezi wa leo, mwaka huu, hakutakuwa na machozi tena. Kwa jina la Yesu Kristo imefanyika. Semeni watu wote amen.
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 Sasa Daudi akamuhusia Suleiman mambo ambayo yatamfanya awe nyota.
Yes.
Lakini nilikuwa nikitafuta sana kwenye maandiko matakatifu. Yule njoo. Kwenye maandiko matakatifu
Yes.
nilikuwa nikitafuta kwa nini wengine wamekuwa nyota, lakini kwa nini wengine wamekuwa
Yes. Mm. Yes.
hawajang'aa.
Amen.
Lakini wakati natafuta nikasikia Bwana akinisemesha juu ya jambo hili.
Yes. Mm.
Nguvu ile pale.
Okay.
Unafanya kazi sana kuliko kawaida nyumbani. Lakini unaelewa kwa sababu gani milango yako, fedha zako haziko? Maana uko busy sana. Uko busy na kutafuta mali kuliko kawaida. Ushaelewa kwa nini mali haikai tena? Haikai. Hujaelewa bado. Unasemaje?
Swali na ndio niambia hapa.
Juzi ulikuwa unajiuliza hilo swali kwamba kwa nini hivi mali haikai.
Ndio nilikuja hapo kaniambia habari hiyo ambayo inanisumbua.
Okay, ulikuwa unajiuliza swali. Ulipokuja hapa nikakwambia kwamba kwa nini.
Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia watoto, mbona nakuona unafanya kazi sioni manufaa yako?
Yes. Uone haoni manufaa yako.
Nilikuwa nakuona unafanya kazi haoni manufaa yako.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikasema ni kweli.
Ni sahihi.
Ndio.
Hiyo niongee.
Baada ya kuja hapa
Amen. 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 Baada ya kuja hapa
ukaniambia habari hiyo hiyo ambayo nilikuwa mchana wake, mtu kutoka kunipigia simu
mchana wake atoka kupigia simu na kwambia.
ananiambia mbona nakuona unafanya kazi sioni manufaa, sioni kununua nguo, chochote, sioni mabadiliko yoyote. Fedha yako inaelekea wapi? Nikamwambia na mimi sielewi kwa sababu kazi nafanya, fedha huwa naipata.
Sasa nataka kufungulie fumbo.
Ndio.
Sijakuona jana wala leo wala lini.
Ndio.
Nimekuona sasa hivi wakati naangalia hivi. Ulikuwa umekaa kwa kile kwa nakuona kule. Nikaona nyoka mwenye rangi ya mchanga. Huyu nyoka nikaona amefungua mdomo.
Ndio.
Wakati natazama tu hivi kiatu, nikaona kiatu cha udongo. Kiatu chako cha utotoni, cha kitoto. Yes. Lakini wakati nakiona nikasikia kiatu chake. Nikasikia safari yake ya maisha sio kwamba alifeli saa hizi, ni kutoka mtotoni. Na hicho ndicho kilichofanya ushindwe kusoma, kwa sababu haukuandika hivi, ni kutoka zamani. Si tu hicho, kwa sababu nilikwambia ulikuwa na mambo mawili ambayo unatakiwa uyapalete katika hii. Wanasiasa kama nilivyokueleza na leo nilivyokueleza lingine. Lakini unaona una nguvu ya kuzungumza, lakini hauko kwenye nafasi kwa sababu ya hichi kiatu ambacho namuona nyoka mwenye udongo, mwenye rangi ya udongo ameking'ata. Na kuking'ata kwake nikiuliza huyu nyoka ni nani? Ni mzimu. Yule uliokuwa ukimuona kwenye shimo mara kwa mara. Ni kweli tumemdefeat, lakini vitu ambavyo alikuwa ameshikilia havijaviondoa. Leo viondolewe.
Yes. Yes.
Hii hata kama ungekuwa na akili kiasi gani, hata kama ungeajiriwa kwenye mgodi wa fedha kiasi gani, usingeweza kuhifadhi kitu chochote. Hata kama ungekuwa unalipwa hela kuliko unaofanya kazi sasa, usingeweza kuhifadhi kitu chochote. Kwa sababu vimezuiwa. Yaani kuna mahali hutakiwi uwe. Kuna aina ya maisha hutakiwi kuishi. Tulidefeat yule nyoka uliyekuwa ukimuona mara kwa mara kijijini, yule kuona kwenye shimo unapambana naye, tumempiga ndio, lakini hatujaondoa vile vitu ambavyo yeye ameshikilia.
Yes.
Nyosha mkono mbele.
Yes.
Hebu mpe simu. Hebu niambie, eh?
Wakati wa utoto nilikuwa na viatu viwili.
Ulikuwa na vitu viwili?
Na viatu yani pea moja maana yake.
Ehe.
Kimoja kikaungua jikoni, kabaki na kimoja.
Umesikia kazi? Mimi sikuwepo.
Yes.
Wakati napita, unajua hapa niko kwenye anga nyingine tofauti sana. Basi kwa michezo hii shetani anafaulu. Kwa michezo hii shetani anafaulu. Lakini roho wa hekima na ufunuo atawala kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Kuna siri nyingi zilizojificha ambazo bila Mungu kufunua.
Yes.
Ndio maana wakati tunaomba, tunafunga, tunatoa, lakini kwa sehemu haiwezekani.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Hawa niliongea nao juzi. Lakini sijui kwa nini Mungu, unajua mwanangu ni sehemu ya kuondoka. Yaani unaenda kung'aa. Juzi niliwaita wenzangu. Na mambo mengine sikuongea hapa, niliwauliza kule ofisini na mkakini. Kile kiapo kilikuwa ni cha siri sana. Ndio maana mkitumika mnaona ugumu unatokea. Akiona nini kumtumikia Mungu,